Mkuu wa kikosi cha ulinzi wa rais nchini Niger, Jenerali Abdourahamane Tiani amejitangaza kuwa rais wa baraza la mpito la nchi hiyo. Tiani ametoa tangazo hilo leo kupitia televisheni ya taifa huku akiomba kuungwa mkono katika uongozi wake, siku mbili baada ya wanajeshi kumpindua na kumshikilia Rais Mohamed Bazoum. Angela Mdungu na ripoti kamili.
Akizungumza mbele ya televisheni ya taifa ya Niger, Jenerali Abdourahamane Tiani, wakati akijitangaza kuongoza taifa hilo, amehalalisha kitendo cha mapinduzi ya Jumatano akisema,
Le mercredi 26 juillet 2023, les forces de défense
Jumatano Julai 26, majeshi ya ulinzi yalikusanyika katika Baraza la Kitaifa la Usalama na kuweka kikomo kwa utawala wa miaka 7 wa jamhuri hii. Hatua ya Baraza la Kitaifa la Usalama imechochewa na hamu ya kipekee ya kuitunza nchi yetu pendwa. Kwa upande mwingine, imetokana na kuendelea kuporomoka kwa hali ya usalama ya nchi, na hili limetokea bila ya mamlaka zilizoondolewa kutupa walau picha ya suluhisho la kweli la mzozo, uchumi na utawala mbovu wa kijamii.
gouvernance économique et sociale.
Uongozi huo mpya uliohusika na mapinduzi, katika taarifa yake ya leo umeyatahadharisha mataifa ya kigeni kutoingilia kijeshi Niger. Taarifa hiyo imesema uingiliaji wowote kijeshi utakabiliwa na matokeo. Wakati huo huo, Rais wa Kenya William Ruto amelaani mapinduzi ya kijeshi ya Niger, akiita hatua ya jeshi kuingia madarakani kuwa ni kikwazo kikubwa kwa Afrika.
The Republic of Kenya joins the rest of the world to
Jamhuri ya Watu wa Kenya inaungana na dunia kulaani kwa nguvu zote kitendo kisicho cha kikatiba kinachochafua demokrasia kupitia mapinduzi ya kijeshi na inatoa wito wa kuachiliwa mara moja kwa Rais Mohamed Bazoum anayeripotiwa kuwa amekamatwa na wajumbe wa safu ya ulinzi wa rais.
members of the Presidential Guard.
Katika hatua nyingine, Ufaransa imesema haiwatambui viongozi waliotokana na mapinduzi ya kijeshi ya Niger na kwamba kiongozi halali pekee ni Rais Mohamed Bazoum. Wizara ya mambo ya kigeni ya Ufaransa imeisisitiza jumuiya ya kimataifa kutaka kurejeshwa kwa utaratibu wa kikatiba na serikali iliyowekwa madarakani na wananchi. Kutokana na mapinduzi yaliyotokea Niger, Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika ya Magharibi ECOWAS inatarajiwa kufanya mkutano Jumapili katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja. Awali jumuiya hiyo ilitoa wito wa kuachiliwa kwa Rais Bazoum na kutaka katiba ifuatwe. Niger imekuwa ikikabiliwa na changamoto za kiusalama tangu Bazoum alipochaguliwa kuwa rais mwaka 2021.